Sema umeanguka, e Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sema kwa sauti, umeanguka. Rudia, umeanguka. Rudia, umeanguka. Rudia, umeanguka. Utaanguka au umeanguka? Utaanguka au umeanguka? Kwanza Vashti kuwa amefanya kiburi. Kiburi cha Vashti kimeruhusiwa ili Esther atie ikulu. Umenielewa? Kule kujidai, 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 kudai, mimi ndio mwenyewe, kumeruhusiwa ili Vashti atoke, Esther atinge ikulu, aja waokoe wana wa Israeli. Umenielewa? Kuna mambo mengine yanaruhusiwa na Mungu kwa ajili ya wana wa Mungu waingie mahala pake. Unamwona mtu anavuruga vuruga ili watu wanaohusika waingie mahala pake. Ingia mahala pako kwa jina la Yesu. Na kuona unaingia sehemu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Usimlaumu kila anayevuruga. Mfalme Ahasuero anapita, anamwangalia huyu dada wa kutoka Shushani ngome, anasema hapana huyu, hapana huyu, hapana huyu, hapana huyu, hapana huyu. Kumbe Mungu anaona kwamba baadaye atakuja kutokea Haman, atake kuwaua, atakuwa na mipango. Mungu anatengeneza mama atakayekaa ikulu, atakayewaokoa Wayahudi wakati wa dhiki yao. Lakini huyu mama anapotengenezwa, watu wengine wanamlaumu Vashti, wanasema Vashti ni jinga sana. Kiburi cha Vashti sio kiburi chake. Malaika wamemshughulikia ajidai, ajione anafaa ili adondoke, wengine wachukue nafasi yake. Na muamuru adondoke, wengine wachukue nafasi yake kwa jina la Yesu. Hebu sema dondoka. Sema dondoka. Sema dondoka. Umeanguka ewe Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Na watu waseme amen. Umeanguka Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Na watu waseme amen. Aanguke ili wanaotakiwa wainuke. Aporomoke ili wanaotakiwa wainuke. Sema mara ya kwanza poromoka, mara ya pili poromoka, mara ya tatu poromoka, mara ya nne kwa sauti poromoka, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba kwa sauti poromoka. Maneno haya yametimia masikioni mwenu. Ameporomoka, ameporomoka kwa jina la Yesu. Ili wewe uchukue nafasi yako, lazima yeye aporomoke. Mwambie mwenzako ameporomoka. Mwambie ameporomoka. Mwambie ameporomoka. Sema kwa sauti ameporomoka. Unamwogopa nini? Sema ameporomoka ili mimi nichukue nafasi. Ameporomoka ili niingie kwa nafasi yake. Poromoka na mali zako, poromoka na kiburi chako, poromoka na ushetani wako, poromoka na malingo yako, poromoka na madawa yako. Sema poromoka. Umeanguka e Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Umeanguka ewe Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Umeanguka. Nasema tena umeanguka. Piga kelele kwa ajili ya anguko la Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sema haleluya. Yeah. Mwisho wangu ulishaamuliwa.
Sauti nasikika Tanzania ya vilio vya wanyonge. Sauti nasikika Tanzania ya vilio Wazazi wake mtoto Wokovu wanaomboleza, mtoto wao hayupo tena. Inaumiza sana. Baba yake mtoto Wokovu analia sana alipolalamika kuuawa kwa mwanae, akageuziwa kesi eti amesambaza taarifa za uongo kwa njia ya mitandao, na arabi namba aliyopewa ilikataliwa, mahakamani haikupokelewa. Jamani, inaumiza. Jambo la ajabu na la kushangaza ni mashahidi walioletwa mahakamani kutoa ushahidi wao. Walikuja na taarifa za mtoto wa kiume mwenye miaka 13, jambo ambalo ni uongo. Mtoto Wokovu alikuwa wa kike mwenye miaka 11. Madaktari hao walidanganya mbele ya mahakama. Jambo moja nilijualo, Mbarikiwa hana hatia. Ukweli huu ninaujua, Mbarikiwa ameonewa. Yaani aliyelalamika kwa habari ya kuuawa kwa mtoto wake, badala ya kupewa msaada ndiye alifunguliwa kesi na kuambiwa kwamba amesambaza taarifa za uongo, huku mahakamani wakiwa wanaleta ushahidi wa uongo. Jamani, inaumiza sana. Poleni wanawake mliopotelewa na waume zenu. Poleni wazazi mliopotelewa na watoto wenu. Poleni familia mliopotelewa